Wa Eldoret. Tuungane na mwenzangu Lois Wangoi ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu uchaguzi ama chaguzi ndogo ya wadi ya Huruma. Lois, iwapo unanipata vizuri kutoka mji wa Eldoret, habari ya sasa na uweze kutupasha mengi tu yanayojiri na shughuli ilivyo katika eneo hilo la Eldoret.
Shukran sana mwenzangu Kaltun. Mtazamaji, ni kwamba katika wadi ya Huruma ndo sasa wakati umewadia. Kura imeshapigwa na sasa tume ya IEBC imeanza rasmi shughuli ya kuanza kuweka hesabu ili wajue mbivu na mbichi ni nani atakayeongoza na takwimu zitakuwa vipi. Hivi sasa tuko katika kituo kimoja cha kupiga kura cha MV Patel na ni kwamba kura hizo zinaendelea kuhesabiwa. Kura zilianza kuhesabiwa kutoka mwendo wa saa 12 jioni na hapo baadaye katika makao makuu ya kuweza kutoa takwimu hizo katika shule ya upili ama shule ya sekondari ya Uasin Gishu, tutakuwa tunafika pale na kuona nambari zitakuwa vipi. Ambaye atakuwa anaongoza shughuli hiyo pale ni msimamizi kutoka IEBC anafahamika kama Bi Paris Mayo, ambaye anatueleza ikikaribia muda wa saa 4 ama saa 5 usiku wa leo, basi tutakuwa tumeweza kujua ni nani atakayekuwa mwakilishi wa wodi katika wadi hii ya Huruma. Kumbuka kiti hicho kilikuwa wazi kufuatia mwakilishi wa wodi aliyefahamika kama Peter Chomba ambaye aliweza kufariki mwaka jana. Wagombea wamekuwa ni 13, wapiga kura wamekuwa ni takriban 31,000 na vituo vya kupiga kura vimekuwa 46. Hizo ndo takwimu ambazo tumekuwa nazo mchana wa leo, lakini takwimu ambazo zina uzito kabisa ni za kuonyesha mgombea nambari 1 atakuwa nani na ni nani ataweza kuibuka mshindi. Hayo ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Kaltun.